Kwa majina naitwa Nyamanoko Ndalo kutoka Wizara ya Ardhi, ni kapteni wa timu Kamba wanawake. Kwanza kabisa napenda kuushukuru uongozi wa Wizara ya Ardhi kupitia kwa Katibu Mkuu Injinia Sanga kwa kuweza kutuwezesha kuweza kushiriki haya mashindano ya Shimiu hapa mkoani Morogoro. Haya mashindano yameanza tarehe tuliwasili hapa Morogoro tarehe 18 na mashindano yalianza tarehe 20 na timu Kamba wanawake tulianza na timu ya Bunge. Timu yetu ya Wizara ya Ardhi, timu Kamba, imeendelea kufanya vizuri katika haya mashindano ni kutokana na mazoezi tuliyofanya, kuwa na pumzi, kuwa na nguvu. Kwa kweli hicho kitu kimetusaidia sisi kufanya vizuri katika haya mashindano na kutoka maelekezo kutoka kwa mwalimu alivyokuwa akituelekeza na juhudi zetu sisi wenyewe hatukupoa wala kupumzika. Tulikuwa tuna juhudi ya kufanya mazoezi ili tuweze kufanya kitu katika haya mashindano. Sisi kama kikosi cha timu Kamba, nikiwa kama captain kiongozi wa hii timu, tuna mkakati kwamba tutakapokuwa tumetoka hapa tuwe na mazoezi ya mara kwa mara ambayo yatatuwezesha sisi kufanya vizuri. Tusiwe tu na mazoezi ya zimamoto pale mashindano ya Shimiu yanapokuwa yamekaribia, ila tuwe na mazoezi endelevu hata huko tutakapokuwa tumerudi maofisini, yawe ya mara kwa mara. Kwa upande wa sheria za kamba, kwa sisi timu wanawake tulienda vizuri, hakuna mchezaji yoyote aliyevunja sheria ya kamba. Kwa kweli kwa kipengele hicho tunashukuru Mungu, wala hakukuwa na tatizo lolote lile au kukatiwa rufaa kwamba tumevunja kanuni yoyote ile. Kwa hilo tunashukuru Mungu, tuko vizuri, timu Kamba, Wizara ya Ardhi, wanawake.
Kwa majina anaitwa Shabani Kibonge, team captain upande wa wanaume. Kwanza kipekee tunashukuru, tunapenda kumshukuru Katibu Mkuu Engineer Tony Sanga pamoja na management yote kwa pamoja kwa kutuwezesha kuweza kufika Morogoro kwenye mashindano ya Shimiu. Kipekee mashindano yalikuwa ni mazuri na tumepambana kadri ya uwezo wetu na changamoto zilikuwa ni ndogo ndogo. Ya timu yetu Kamba wanaume tumefanya vizuri kutokana na kwanza kuzingatia maelekezo ya mwalimu, pili wachezaji kujituma na kutunza mazoezi. Kwa kweli leo tunashukuru wachezaji hawajatuangusha, hawajamwangusha mwalimu, hawajaangusha wizara kwa sababu ya mapambano walikuwa nayo. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunapenda tena kuendelea kuwashukuru wizara hata mwakani waendelee tena kutuwezesha ili tuje, na tunaahidi tutakufanya kitu kikubwa zaidi. Kutokana na timu sasa tumeanza kukua na muonekano wa timu, kwamba timu sasa imeanza kujengeka kwa sababu ya mazoezi na kujitoa kwa wachezaji. Kwa hiyo tunafikiri tuna matumaini next tutafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tutoe tu rai na kwa walio mikoani na wenyewe kama kuna wachezaji basi waanze kufanya mazoezi, itapofikia kipindi tunaanza kutafuta timu iwe na rahisi na yeye kuwa combine, tuwe na timu moja nzuri. Changamoto ni baadhi, kulikuwa na changamoto ndogo ndogo ambazo kwamba mashindano time na ratiba ni hakuna kupumzika. Kwa hiyo ni unaanza ukianza day 1 mpaka unamaliza. Ni marani tu, ni mashindano. Kwa hiyo hilo nao ilikuwa ni changamoto ambayo imetunani kidogo kwa njia namna moja au nyingine. Na kingine tulikuwa tumekutana na changamoto kwamba wapinzani wenzetu wanakuwa na timu reserve, lakini sasa sisi timu reserve tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ukianza mechi ya kwanza kikosi hicho hicho cha watu 10 ni mpaka wanamaliza. Lakini kama tunaomba kama tutakuwa na tunawezekana kupatikana kwa wachezaji wa akiba, na sisi tutasaidia kuleta morali na kupata ushindi. Mashindano hakuwa magumu hivyo sana, ila kutokana tu na baadhi na timu yetu kutokuwa na wachezaji wa akiba. Kingine kutokana na kuwa hatukuweza kufanikiwa kwenda 16 bora, lakini kwa sasa tunajipanga kwa ajili ya mashindano yajao, ikiwezekana tufike mpaka hatua nyingine, kwa sababu timu sasa hizi tumeshaiona, tumeshakaa kwa pamoja kwamba timu tunayo nzuri. Kwa hiyo tunaahidi kwa next time kama itatokea mashindano tutakwenda hatua zaidi kwa sababu ya ubora wa timu yetu tulionayo.
Kwa majina anaitwa Febiana Aseli Mwakibinga, ni mtumishi wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, makao makuu Dodoma. Kwanza namshukuru Mungu ametupa uzima, ametupa kibali, tumeweza kuiona siku ya leo. Lakini pili, nashukuru wizara, hasa mwajiri wetu katibu mkuu na management yote kwa ujumla kwa kutuamini na sisi kamba kutupa kibali cha kuja kushiriki mwaka huu. Mimi pamoja na wenzangu kamba upande wa kamba wanawake na kamba wanaume tumefanya kazi vile tulivyoweza na tunamshukuru Mungu. Kuna baadhi ya mechi tumeziweza na baadhi zingine haikuwa bahati yetu, lakini inatokana na kwamba uzoefu hatujawa vizuri sana, lakini kwa nafasi hii tumejifunza mengi, tumeona mengi, na sisi tunaahidi kujipanga zaidi kwa ajili ya mapambano yatakayokuwa ni ya kuvutia, na tunaahidi timu yetu ya Ardhi upande wa kamba itakuwa inawika na inaogopwa, na sisi tumeanza vizuri na tuna ushirikiano mzuri. Kikubwa tu tusikate tamaa, tuhamasishane, tupate kibali mapema, tuanze mapema mazoezi. Nilichojifunza zaidi kwenye kamba ni kuwa na tekniki. Mwalimu tumsikilize anachotuelekeza. Hakika najua kila mechi tutakuwa tunashinda.
Kwa majina anaitwa Deogratias Leonard Mushi, nimeshiriki mchezo wa kamba namba 2. Awali ya yote tungependa sana kumshukuru Katibu Mkuu Anthony Sanga na management yote ya Ardhi kwa ujumla kwa kuyapa mashindano haya umuhimu mkubwa na kutuwezesha kuweza kufika kwenye haya mashindano. Tunasema asante sana. Sisi kama wachezaji wa kamba, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunashukuru, lakini tunapenda kuambia kwamba tumejitahidi sana kufanya kile lililowezekana kufika hapa tulipoweza kufika. Tumejifunza mengi, zikiwepo nguvu zetu na udhaifu wetu. Kwa Kiingereza tunaita strength and weakness. Tunachoahidi ni kwamba kwa hayo tuliyojifunza, tuna uhakika tutafanyia marekebisho na tutakuwa vizuri zaidi ya hapo. Timu yetu ni nzuri sana, kunahitajika marekebisho madogo madogo. Hivyo tunaahidi kufanya vizuri wakati ujao na tutashare kwa pamoja yale tuliyoyaona ili tuweze kuyarekebisha na kukaa vizuri zaidi.
Naitwa Yohana Nathaniel Chamlomo, ni dokta wa viungo Wizara ya Ardhi. Michuano ya Shimiwi 2024 iliyofanyika Morogoro, tumekuja na timu tofauti tofauti, ikiwa timu ya miguu, netball, kamba, karata na michezo mingine. Afya za wachezaji niliokuja nao walikuja wakiwa na utimamu wa mwili na akili. Kwa kipindi chote cha michuano waliendelea vizuri, japokuwa tulipata majeruhi ya wachezaji wawili watatu ambao kiafya wanaendelea vizuri. Hali ya kambi ni tulivu, wachezaji wanaendelea kutunza mazoezi yao.
Jina naitwa Apollo Kayungi, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya michezo ya shirikisho Shimiwi ambayo inahusisha wizara, idara za serikali, taasisi za serikali pamoja na mikoa. Michezo hii ilianza rasmi tarehe 20 mwezi wa 9 2024 ikishirikisha michezo ya mpira wa miguu, mpira wa netiboli, kamba kwa upande wa wanawake na wanaume, ambapo takribani mpira wa miguu timu ni 41 zilizoweza kushiriki, mpira wa netiboli timu 36, kamba wanawake ni 33 na kamba wanaume ni timu 30. Mashindano haya mpaka tarehe ya leo kuna baadhi ya makundi yamemaliza group stage ambapo wanajiandaa kwenda kwenye mitoano ambayo tunategemea kuanza tarehe 27 mwezi wa 9. Hali ya mashindano kwa kweli ni nzuri. Wachezaji kwa mwaka huu wamekuwa na nidhamu ya hali ya juu. Nafikiri tumekuwa tukiimba sana nidhamu, na sasa hivi naona kwamba walio wengi sasa wanaelewa nini kanuni, kwa kuwa tukiwa nje ya ofisi, tukiwa kwenye kituo cha michezo ni sawa kwamba tuko kwenye vituo vyetu vya kazi. Napenda niwapongeze wana michezo na viongozi kwa hali ya nidhamu ambayo wanaionyesha, na imekuwa inaleta taswira nzuri kwa wananchi wanaokuja kutuangalia kwamba kweli hawa ni watumishi.
Kwa kweli michezo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, japokuwa katika kila mchezo huwezi kukosa baya. Ni hivi tu tunao wenzetu ambao katika hali ya mazoezi wamepata ajali, mmoja aligongwa na gari akalazwa lakini akatoka. Mwingine jana ameumia kwenye mchezo wa kamba ambapo amepewa rufaa kwenda Mawenzi baada ya kukatika bega. Lakini kiujumla ni kwamba yako majeruhi hapa na pale, na hii inatokana kwamba tunakaa sana ofisini, hatujishughulishi na michezo. Kwa hiyo unajua tena michezo ya katika hali ya kiutu uzima mambo hayo yanatokea. Tunategemea kuanza group stage kama nilivyosema tarehe 27, ambapo kila tuna makundi 8, ambapo kila kundi kwa kila mchezo nilioutaja, football, netball, kamba ke na kamba me, itatoa timu 16 ambao tutakwenda group stage, na baada hapo tutakwenda mtoano wa 8 bora, baada hapo 4 bora, kisha fainali, ili tuweze kupata washindi wa michezo tulioitaja. Michezo ya jadi huwa tunaifanya baada ya kumaliza group stage. Kwa hiyo na tumeanza kujiandaa na imani hapo mbeleni tutatoa idadi shiriki. Lakini mpaka sasa taasisi ukiangalia ni jumla ya taasisi kama 68, lakini ukija ukiangalia kuna football 41. Maana yake nini? Ni kwamba kuna taasisi ambazo zimeleta michezo ya jadi peke yake. Wito mimi ni kwamba waajiri wetu waweke kipaumbele kama ambavyo katibu mkuu kiongozi alivyosisitiza kwamba kuna umuhimu kwamba viongozi wahakikishe wanatenga bajeti. Unaona idadi ya wachezaji inakuwa ni ndogo kutokana na kwamba hali ya kiuchumi imekuwa ni ngumu kidogo, si kupatikana. Kwa hiyo niwaombe, nitoe wito na rai kwa viongozi wetu huko makazini wachukulie jambo hili kwa umuhimu na kumsapoti katibu mkuu kiongozi ili tuweze kuwa na mashindano yenye timu nyingi na bora ili kuinua na afya na hali za watumishi.